Anasema hivi, nisome maneno yake. Anasema maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Leoch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka Jangwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeipamba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe. Huo ndo ujumbe ambao rasmi ameutoa Ali Shabani Kamwe mara baada tu moja kwa moja ya kumaliza kuhudumu ndani ya Young Africans kwa takribani miaka miwili. Ally Kamwe alijiunga na Yanga mwaka 2022. Msimu 2021-22 afisa habari alikuwaga Haji Sunday Manara. Yanga wakafanikiwa kushinda kwa maana ngao, wakashinda ligi, wakashinda pia na FA. Msimu 2022-23 ndo Ali Shabani Kamwe Septemba 25 mwaka 2022 ndo alijiunga na Young Africans kama meneja wa habari na mawasiliano, ambapo awali kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa mchambuzi wa masuala ya kabumbu katika chombo cha habari cha Azam Media Limited. Kwa hiyo akajiunga na Yanga msimu 2022-23, akafanikiwa msimu 2022 ndani ya Young Africans wakashinda ngao ya jamii, lakini pia vile vile wakashinda ubingwa wa ligi, wakashinda ubingwa wa FA, wakacheza pia vile vile fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakapoteza. Msimu ulioisha kwa maana 23-24 ulikuwa ndo msimu wake pia wa pili, wakapoteza ngao ya jamii, lakini pia vile vile wakashinda ubingwa wa ligi, wakashinda pia na ubingwa moja kwa moja wa FA na kufika katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo pia unaangalia muda wake sasa umekwisha, miaka miwili. Na kumbuka moja ya interview ambayo alifanya Ally Kamwe, moja ya chombo cha habari, alisema mkataba wake na Yanga umekwisha na alikuwa katika mazungumzo na rais wa Young Africans juu ya kuweza kuongeza mkataba mwingine, lakini tunafahamu fika kwamba baada ya Haji Sunday Manara sasa nafasi yake, kwa maana kwamba kumaliza adhabu yake ya miaka miwili, amerejea kama msemaji wa Young Africans. Kwa hiyo siku zote kuna kodi moja nitakupa wewe utaishi nayo siku zote, yani siku zote kuna wanasemaga chui na paka ni ngumu sana kuweza kuishi sehemu moja. Ni ngumu zaidi. Kwa hiyo Ali Shabani Kamwe yeye bwana moja kwa moja amejiuzuru nafasi yake ya usemaji. Na of course ukiangalia alienda na timu Afrika Kusini, alikuwepo kwanza kwenye kipindi chote cha timu ikiwa inajiandaa zaidi kuelekea katika msimu mpya 2024-2025, lakini pia vile vile alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wametoa sana ushirikiano kwa wanahabari. Tunamshukuru sana, ni mtu poa sana, anaongea fakti sana, ni mtu ambaye asiyekuwa na mambo mengi, amenyoka kama lula. Ni namna ambavyo anapozungumza na watu unaona kabisa.